PromoverTV, a home of testimonies.
Kwa mara ya pili tena niambia kwamba baba yako siku zake zimeisha za kuishi duniani. Shida yako ile hebu iongee mapema, na ikiwezekana ule mzigo akukabidhi uondoke nao kabla hajafa.
Naam, mtazamaji wa channel yetu ya PromoverTV, mara nyingi tumekuwa tukileta shuhuda, makala na mahojiano mbalimbali kutoka katika sehemu mbalimbali au kona tofauti katika ulimwengu huu. Sasa kwa majonzi makubwa kabisa, leo nipo katika kijiji cha Kanga kwa mara nyingine tena, ambacho kinapatikana kata Ipinda, wilaya Kyela, mkoa wa Mbeya, ambapo basi tumefika katika tukio la majonzi. Kama ambavyo mnafahamu, kwa miaka kama miwili mitatu imepita, tulifika hapa katika kanisa la Pentecost Original Church kwa mtumishi wa Mungu mchungaji na mzungumza Hezron Jonas Mwateba ambaye alizaliwa mnamo mwaka 1940, tarehe nazungumzia ilikuwa 10 mwezi wa 4, ambapo basi ilipofika mwaka 1972 alifariki dunia pale katika mlima wa Iwambi Mbalizi. Wakampeleka hospitalini. Baada ya kufika pale hospitalini, kwa mujibu wa maelezo yake, ukilifaa au ukirejelea katika shuhuda ambazo alishuhudia siku za nyuma, alisema kwamba alifariki dunia kabisa, lakini baadaye Mungu alimrejesha kwa njia ambayo hakujua yeye, na baada ya hapo ndipo alianza kutumia nafasi ambayo Mungu amemrejeshea kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu na kwa muda mrefu sana. Sasa marehemu huyu mchungaji Hezron Jonas Mwateba tunapozungumza kwa sasa amefariki dunia mnamo tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2025 akiwa na jumla ya miaka 84, na mpaka sasa tunapozungumza tuko hapa msibani ambapo maziko yatafanyika siku hiyo ya kesho, ambayo basi itakuwa tarehe hiyo 4 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Sasa tuko mahali hapa kanisani ambako basi ndio nyumbani kwake, kama unavyoona cameraman unaweza ukazoom watu walioko upande huko, kuna watu wamekaa wanajadili hapa msibani, upande huko sehemu ya jikoni watu wakipika, cameraman bado hajageuza, umeona kama hapo wako mambo ya mapishi kama unavyojua msibani. Pia kule mbele kabisa ukuta watu wamekaa, kama unavyojua taratibu za msiba, kunakuwa na watu wanapiga soga za hapa na pale kubadilishana mawazo. Sasa mimi naitwa Manyanya Zakaria ambaye pia anapatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Manyanya Zakaria. Na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Lakini pia channel kuu ya PromoverTV ambayo basi Instagram, Facebook na YouTube kokote inapatikana kwa jina la PromoverTV. Sasa tuko hapa msibani na kama unavyoona niko pembeni yangu na mchungaji anaitwa Baraka Mwakipalilo. Huyu mtumishi wa Mungu ndo anaeleza namna ambavyo tukio lilivyokuwa la mtumishi wa Mungu mchungaji huyu ambaye mpaka anafariki dunia alikuwa pembezoni mwake au alikuwa katika mikono yake. Karibu sana, pole sana.
Oh, asante sana.
Pole sana Pastor.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana, jitambulishe watazamaji wa PromoverTV na kufuatilia.
Nashukuru. Kwanza namshukuru Mungu kwa jina langu naitwa Baraka Mwakapalila. Mimi ni mchungaji katika kanisa hili la Pentecost Church of Original. Ilikuwa kama wiki mbili zilizopita nikawa nimeagizwa na baba yangu hapa Hezron Mwateba kwa ajili ya kuja kumsaidia kazi ya kupiga dawa shambani.
Okay, sawa.
Kwa uzuri zaidi, penzi ya Mungu, Mungu upande wangu mwenyewe akawa amenifunulia katika ulimwengu wa roho, nikapata taarifa ya kuelezwa kwamba baba yako sasa karibu ataondoka duniani.
Manake siku wiki mbili zimepita, Roho wa Mungu alikufunulia kwa njia ya maono au kwa njia ya ndoto au kwa njia ya maombi?
Ya, kwa njia sauti, kwa njia sauti ndio.
Sauti ulisikia ilikuwa nyakati gani?
Ilikuwa ni mchana, niko ndani mwake, tumekaa tunapumzika, nimetoka wakati nimetoka kazini.
Okay.
Sasa nikaambiwa hivyo kwamba mchungaji, baba yako siku zake zimeisha, karibu atachukuliwa. Moyoni nikajihoji kwamba hii taarifa ina maana gani? Roho Mtakatifu akanipa habari kwamba kuna kitu ambacho baba yako alitaka akupe, mwambie akupe, mapema kabla hajaondoka duniani, maana kisha ondoka utakuwa umeferi, hautafanikiwa tena. Lakini kwa sababu ya ubinadamu, moyo wangu kwa hofu na nikashtuka sana, nikaogopa, sikutoa taarifa yoyote. Nikaja tena awamu ya pili ndani ya siku kama 5 vile. Nikawa pia nafanya kazi ya kumsaidia kupiga dawa shambani. Pia baada kutoka kwenye kazi hizo, tukawa tumekaa ndani sebreni, tukazungumzia habari, akiwa ananifundisha habari za imani. Punde tu pia nikaisikia sauti kwa mara ya pili tena, niambia kwamba baba yako siku zake zimeisha za kuishi duniani. Shida yako ile hebu iongee mapema, na ikiwezekana ule mzigo akukabidhi uondoke nao kabla hajafa, maana akifa hautafanikiwa. Lakini bado moyo wangu ulihofu sana, nikaogopa kwamba nimuelezeje mambo kama haya, maana nikaisikia ni ya kutisha kweli. Moyo wangu sikuweza kufanikia kutoa maelezo yangu. Baada ya muda mfupi tu tumeendelea kukaa pale, nikakuta yeye ananipa taarifa, naambia mwanangu, ilikuwa majuzi humu ndani usiku, taa zetu zote hizi tulikuwa tumezizima wakati tumelala. Lakini kwa bahati nyingine ambayo ni ajabu sana, ulikuwa usiku sana, kati ya saa 6 nikaamka. Wakati nimeamka nikakuta chumba chetu chote kimejaa mwanga mweupe ambao sijawahi kuuona. Mimi nikauliza baba kwamba huo mwanga ilikuwa kwamba uliwasha taa, kwa hiyo wakati mlamu ulisahau kuzimisha? Akasema hapana, taa tulizimisha, ule ulikuwa ni mwanga ambao ulikuwa umetoka mbinguni. Kwa tafasiri yake alisema hivi kwamba ni Roho wa Mungu alikuja kuniangalia. Moyoni mwangu nikashukuru Mungu, nikasema basi ni yale ambayo Mungu alikuwa ananieleza. Lakini bado ya kwangu mimi mchungaji sikumfunulia. Niliendelea kuogopa sana moyoni mwangu. Hatimaye mpaka ukafika muda nikaaga, nikarudi nyumbani kwangu.
Kwa hiyo amefariki dunia bila kujua kile kitu ambacho alitakiwa kupatie.
Bila kujua na sikupatiwa. Maana moyo wangu uliogopa. Nilihofu, kwa hiyo sikusema na sikupatiwa.
Kwa nini ulihofu wakati tunaambia hofu ni dhambi, mchungaji?
Ndio.
Baraka Mwakipalilo.
Ndio.
Kilikuwepo nini katikati yako ulikuwa unaogopa wakati unajua Mtume Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida.
Ndio.
Kwa nini ulipata mashaka wakati Roho wa Bwana amekufunulia kwamba mchungaji Hezron Jonas Mwateba huenda siku zake za kuwepo katika ulimwengu zimeisha?
Ndio Ndio.
Nini katikati kilikuwa kinakusumbua?
Kwa ujumla ilikuwa tu ni hali ya mazoea nilivyomzoea baba yangu. Sasa ule mshtuko wa kuambia kwamba siku zake za kuishi duniani zimeisha, kwanza moyo wangu uliogopa, ulihofu, nikasema kwamba sasa itakuweje? Kwa bado kwa kweli nikawa moyo wangu umeumia kiasi ambacho nilishindwa hata kusema kwa sababu ya maumivu ya moyo katika ile sauti. Kwa ujumla ndicho ambacho kilinifanya.
Baada ya hapo umefanya kitendo gani ambacho kinakufanya upate amani baada ya kuwa ameondoka? Tuseme kama babako sasa ameondoka ulimwenguni, kitu ambacho nataka kuachia cha kuachia, umefanya jambo gani?
Ndio.
Umeomba toba, umeomba rehema, au umefanya nini?
Kwa ujumla ni kweli kabisa, niseme namshukuru Mungu. Mungu ni mwaminifu ambaye anaendelea kujifunua au kusema. Tangu ile siku ambayo ilikuwa Ijumaa nikiwa kwangu, nikapigiwa simu kwamba nije. Baada ya kufika hapa, tulipokuwa tumeendelea kuomba kuanzia ile saa 11, maana tuliomba mpaka saa kama saa 10 kasoro saa 10, no, ilikuwa kama saa 10 vile. Sasa wakati tumeshamaliza kuomba saa 10:03 akawa anakata roho.
Okay.
Baada ya hapo ndipo nikapata taarifa zingine kutoka kwa mama ambaye ni mke wake kwamba taarifa hizi hata mimi mwenyewe baba alishanieleza kwamba siku zangu zimeisha, ni ngumu. Akiendelea kumfariji na kumjenga. Na baada ya hapo pia hata mama pia nikawa nimemueleza kwamba mimi mwenyewe Mungu alishanishuhudia, alinieleza, lakini niliogopa kutoa matamko hayo kwamba nieleze, kwa sababu nikajua kwamba kifo kinatisha. Mpaka sasa hivi kwa ninachomshukuru Mungu ni kwamba yule baba yangu mchungaji Hezroni, ninachoshukuru Mungu ni kwamba alinifundisha imani, msimamo, Kumtegemea Mungu kiasi ambacho sitegemei kwamba nitatetereka, kwamba ni askofu wa wapi, kwamba ni mchungaji wa wapi, kwamba ni nabii wa wapi, akaja kwa namna zake zozote zile, sitegemei kwamba nitatetereka au nitaanguka au nitamwacha Yesu. Sina mashaka hayo, maana nilifundishwa kweli na kweli yake ambayo nilifundishwa kupitia Kristo imekaa kwangu.
Okay. Mtazamaji wa channel yetu ya Promover TV, umesikia namna ambavyo mchungaji Baraka Mwakipalila alipewa ujumbe wiki mbili kabla ya umauti haujamfikia. Kamwambie kabla hajafa kuna kitu chako inabidi akupatie. Watu wengi sana mnasikia hiyo roho, nashinda mpaka mtu amepoteza maisha hujamwambia. Mwakipalila pia hakupata nafasi pia ya kuambiwa, kwa sababu moyo wako ulikuwa una sita sita sana. Kwa nini? Inaweza kuwa labda ni roho ya shetani au ya Mungu. Hapo ulikuwa unapata nini moyoni mwako?
Kwa ujumla nilikuwa na uhakika 100% kwamba hii ni sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu miaka mingi ya nyuma tulifundishwa habari za Roho Mtakatifu hata kabla hajaingia kwenye utumishi. Kwa maana kwamba mpaka sasa hivi mimi kwenye utumishi na miaka kama 17.
Okay.
Kwa hiyo sauti ya Roho Mtakatifu ninaifahamu kiukamilifu. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi kwamba ni shetani au la.
Sawa.